Hello, karibu kwenye channel yangu tena, na leo tunaenda kuongelea mambo ya kamera. Na kwenye kamera leo tunaenda kuongelea mambo ya mirrorless camera na DSLR camera. Ipi ni nzuri kwako na ipi uichague kati ya hizi kamera mbili, kwa sababu tumekutana na watu wengi sana ambao wanatumia mirrorless na kuna watu ambao wanatumia DSLR. Sasa naenda kupa tofauti za hizi kamera zote mbili, tofauti za mirrorless na tofauti ya DSLR. Tofauti ya kwanza kabisa ya mirrorless na DSLR ni kwenye bodi. Bodi la mirrorless ni bodi ambalo kwanza kabisa ni dogo, lakini pia ni portable. Unaweza ukabeba popote na unaweza kuweka popote bila kuchukua eneo lolote. Lakini pia bodi la mirrorless ni jepesi, nikiwa namaanisha kwamba kwa sababu ni dogo, basi unaweza ukalibeba popote pale ambapo unaweza kufanya movement yoyote vile ukiwa na hiyo kamera bila kuchoka. Lakini bodi la DSRL, inaitwa DSRL, si kitu kama hicho. Mabodi yake ni makubwa kwa sababu kutokana na sensor ambayo imewekwa mle ndani. Kwa hiyo kama unapenda kamera ambayo ni portable, basi unashauriwa kuchukua ya mirrorless, lakini kama pia unapenda kamera ambayo ni kubwa nzuri ya kushika, unaweza ukaishika hivi, chukua DSLR. Hiyo ndio tofauti ya kwanza ya kati ya kamera mirrorless na DSLR. Lakini pia tofauti ya pili kati ya mirrorless na DSLR ni uwezo wake wa kuhimili ya low light. Nikiwa namaanisha kwamba ukiwa unatumia mirrorless camera, cha kwanza ina uwezo mkubwa wa kuhimili low light kwa sababu ni kamera ambazo zina teknolojia ya hali ya juu kuliko DSLR. Lakini pia kamera ya mirrorless ni kamera ambayo ina uwezo kuwa ina uwezo wa kupandisha ISO na pia ISO ikawa kubwa, lakini pia isikuwekee noise yoyote. Lakini ukiwa na DSLR au kinanili, ukiwa unapiga picha, unashoot video alafu na ISO kubwa au mwanga mdogo, ni kamera chache sana ambazo zina uwezo wa kuhimili. Kwa hiyo kama unatumia low light unashauriwa kutumia mirrorless, lakini kama pia una nani unaweza kutumia DSLR. Lakini pia kama ni mtu wa video unashauriwa pia kutumia mirrorless. Kwa sababu gani? Kwa sababu mirrorless ina teknolojia kubwa kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo una uwezo wa kushoot na ikawa na autofocus ya chapu kuliko DSLR. Kwa mfano mtu anayetumia Canon ya kawaida, kwa mfano Canon 5D Mark 4 au Mark 3, na mtu anayetumia Sony, na uwezo wake wa kuweza kufocus ni tofauti. Sony kwa sababu nyingi zote nafikiri zina mirrorless, kama ni mirrorless zina uwezo mkubwa wa kufocus chapu kuliko ambavyo iko hizi DSLR. Kwa hiyo maana yake ukitumia, kama unapiga picha unashauriwa kutumia DSLR. Sio kwamba ukiwa na mirrorless huwezi kupiga picha, au sio kwamba ukiwa na DSLR huwezi kushoot video. Vyote vinawezekana, lakini tunaangalia uwepesi, kwa sababu kwanza kabisa ukiangalia kwa mfano mirrorless ni kamera kwa sababu ni dogo, unaweza hata kuiweka kuihandle ikiwa katika gimbal ni rahisi kuliko ukiwa unatumia DSLR. Kwa hiyo maana yake kama unatumia wewe mtu wa video unashauriwa kutumia mirrorless, lakini kama mtu wa picha unaweza kutumia DSLR. Lakini sio kwamba ukiwa picha huwezi kutumia huko au ukiwa video huwezi kutumia huko. Kwa hiyo ni wewe tu. Kwa hiyo hizo ndio tofauti za mirrorless na DSLR. Lakini pia ukija hata kwenye gharama, lenzi za mirrorless ni expensive sana. Kwa mfano 50 mm ya Sony unaweza kuipata kuanzia 850,000 mpaka milioni, lakini wakati 50 mm ya Canon ambayo ni DSLR unaipata kwa 250,000 ambayo ni bodi la plastiki, lakini pia 350,000 mpaka 600,000 ambayo bodi la chuma. Kwa hiyo utaona utofauti wake wa upatikanaji wake wa vifaa. Kwa hiyo kama bajeti kidogo inakuwa ni changamoto au una nini inategemeana na wewe mfuko unakuruhusu nini. Kwa hiyo kama mfuko unakuruhusu DSLR chukua, kama mfuko unakuruhusu mirrorless chukua. Lakini hizo ndio tofauti za mirrorless na DSLR, kwamba bodi dogo, focus nzuri na pia kuweza kuhimili low light. Kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga na channel yangu, usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kushare. Lakini kama kuna kitu unatamani kujifunza kinachohusiana na mambo ya picha na video, unaweza ukadrop hapo chini kwenye comment, nami nitaenda kukifundisha, nitaenda kukiongelea hicho kitu. See you.